Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, huyu anaitwa Mheshimiwa Chimera, nominated senator. Wacha tusikie MCA wa hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu mheshimiwa.
Basi Mheshimiwa Rais, mimi ningependa na mimi nitoe historia yangu chache tu. Mheshimiwa Rais, mimi unanenoa hapa rafiki yako. Mimi ndiye senior sasa kwa siasa hapa Kwale. Mimi nimeanza kuchaguliwa 1988 nikichaguliwa kama kansela. Wakati huo baba ya Prime Minister Mudavadi ndiye alikuwa waziri wangu. 1992 nikachaguliwa tena kama kansela. Rais wangu wakati huo alikuwa YK92. Angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Today Ruto is my boss. Hayo ni mambo ya Mungu. Na mimi nataka kusema kwa sababu ya rais wetu Ruto, Rais Ruto anaipenda Kwale. Wacha niseme wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Hii barabara umelandi huko rais, imetoka Kidimu na lami imeshikana na barabara ya Shimoni, barabara mpaka Jego imeshikana na lami ya kwenda mpaka Lungalunga. Hii yote ni thama na Mungu na rais wetu Ruto. Ruto anatupenda sisi, tuache utani. Ruto amekuja katika Kwale Training College kule ile city, aliomba walimu. Kwa taarifa yako, umetupatia walimu 25 tayari. Makubwa si makubwa? Akaomba basi, akaileta basi tayari. Tusipowaambia hawa wananchi wa huku chini, watajua lini mazuri yako? Ruto ni mchapakazi, wacheni mchezo. Ruto ni mchapakazi, ana mengi ambaye anatufanyia mengi, lakini hayahesabiki. Sisi watu wa Kwale tukimkataza Ruto kura, tutakuwa sisi sio wanadamu, si wanadamu. Ukweli usemwe jamani. 2027 na kura ziko mashambani. Rais, tunakwambia kura ziko mashambani. Hapa ni Kiwegu, nyinyi mnasema Ruto labda ni mara yake ya kwanza kuja. Ruto hapa ni mara ya pili kuja. Ameshakuja hapa kura wakati anaomba kura ile Jubilee ya kwanza, yeye na Uhuru Kenyatta walitua pale. Kwa hiyo Ruto ni mchapakazi. Sisi watu wa Kwale tuache mchezo, kura zetu zote tuzimiminine hapo. Tukitaka mazuri, kura yetu sisi ni kwa Ruto, na hakuna mchezo mwingine. Safari hii tumpelekeni Achani miaka yake 10 amalize. Tumeelewana vizuri? Rais, naomba sikio la rais kidogo. Rais, umetutilia lami imefika mpaka pale, imebaki nusu kilomita hiyo lami. Rais, hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu hiyo lami imebaki nusu kilomita kutoka hapo mpaka pale Vanga, hiyo lami bado haijamalizwa, nusu kilomita tu. Tumalizie rais lami yetu na sisi. Kwa haya machache tunakuombea Mungu, na sisi tunakuhakikishia sisi tutakufa na wewe.
Wapi makofi ya mheshimiwa MCA wetu? Asante sana. Wacha nitaje majina ya PS wale wako hapa. Iko PS wetu wa usalama wa ndani anaitwa Dr. Raymond Omolo, makofi. Tuko na PS wetu wa elimu, makofi. Tuko na Regional Commissioner wetu pale naitwa